Do you overcome temptation?
Pray.
I pray.
Answer me. You do what?
I pray.
Pray.
You do what?
I pray.
I write your statement. You do what? I pray. You do what?
I pray.
Answer me like that. You do what?
I pray.
How do you overcome temptation? You do what?
I
pray. How do you overcome temptation? I do what? I pray. Hallelujah. Tell your neighbor, pray.
Pray.
So that you may not fall in temptation. Wakati umewekewa 100 na umejua hii 100 ni ya wenyewe, utakuwa na roho ya kuridhika, useme hii si yangu, hii ni ya wenyewe. Na kama umeweka hapo kwa hiyo speaker, wataipata hapo hapo. That is a win game. Hallelujah.
Amen.
Pray so that you may not fall into temptation. God to give you ability and power to overcome temptation.
Correct.
Tamaa mbaya inanisumbua. Pastor, nifanye nini? Pray about it. Tell God, this thing is really very difficult for me. Empower me, give me strength. Nipe nguvu Bwana, nikashinde hii kugombana. Mimi mtu akinitusi tu nasikia nimetusi mtu, mtusi ile kubwa, ile kilo 100, ile mtu akianguka chini hawezi amuka. Mungu niondolee hiyo roho. Saa hiyo natusiwa, unasikia tu unacheka, unaondoka hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ombeni msije mkaingia kwenye majaribu ama mkaanguka. Verses zingine zinasema kwamba msianguke kwenye majaribu. Halo?
Hello.
Unasikia tu ukitembea tu hivi. Kama wewe ulikuwa unakunywanga bia, ukiona tu bia, niliona mama mwingine akiniambia ati yeye akiona tu hata bia tu kwa picha tu peke yake, anaanguka tu na picha. Kuanguka tu kwanza, hajakunywa, ameanguka tu naye. So you need to pray hiyo katamaa katoke. Bwana asifiwe.
Amen.
So that ukiiona utaona kama ni mafi. Kwa sababu Kristo amekuempower. And what is the secret? The secret is to pray. I pray so that I may not fall into temptation. As we are entering into this prayer in 2026, as this Sunday, pray, take time, think about the temptation that you have been passing through even from last year, 2025, that have been so heavy unto your heart that when you try to come out of it, you find yourself you have gone back to it. Pray to Jesus. He has power to empower you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hatuhitaji kupeleka rehabilitation, hauhitaji sijui tukuhamishe Eldoret, ati mtu mwingine ati sasa wewe kitu ikaa hapa ya kutempt ikiwa hapa lazima uhame. Ndio kuna ile ya kuhama, lakini may God give you power so that you may face the temptation head on collision and overcome it.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati wewe ndio tukusaidie ukuwe mtu mzuri, lazima tufiche pesa. Lazima tufiche tu kabisa. Tufiche kabisa usijaribu, lakini ukiiona tu wewe unaiba. Sasa tutakuwa tumekusaidia nini? Lazima uombe hiyo roho. Kuna roho, kuna demon, kuna pepo inayokuambia chukua, inayokupatia hiyo tamaa, inakupatia kiu. So you pray to God, hiyo pepo itoke, ukuwe na roho wa Mungu. Sasa ukiona unasikia ujasiri wa kusema hapana. Ombeni ili msije mkaingia kwenye majaribu. Majaribu ndio tunafanya mingi. Ukiamka asubuhi, dhambi iko tu kwa mlango. Si ndio? Pray that you may overcome it. Maana hakuna mwenye dhambi yeyote atakayemuona Mungu. So Jesus said very simple, pray. When we pray to God, when we pray to Jesus, Jesus will help us. The flesh will not overcome us. Unaona anasema kwamba the spirit is willing but the flesh is very weak. Tunataka kutenda mema lakini jamani. Si wacha nidanganye tu leo. Wacha nidanganye tu hii moja tu. Na sasa ni kwamba ukidanganya leo na Yesu akuje. So you pray God to empower you to learn to speak the truth. Wengi wetu tunapenda kudanganya. Na tunadanganya vitu mingi sana. Na pastor nidanganya nijiokoe. Sasa ningepona aje? So you pray God. We need to pray in these last days, in this service as we're going to pray. Pray God to help you to do what? To overcome temptation. You may overcome temptation. Watu wengi wameokoka lakini wamerudi nyuma kwa sababu ya temptation. Hello?
Amen.
Temptation. Na mimi nakwambia wewe, najua unajifanya umeokoka, unaenda kanisa na unafanya hivi. Wacha niwaambie watoto wa Mungu, wakati ambapo nasikia umeanguka katika dhambi, ndio songea Mungu zaidi. Hapana toroka Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana kuwa mtu ambaye unatoroka bafu, unatoroka kuoga, utanukia watu. Wakati ambapo umeanguka katika dhambi, katika temptation, it is time to pray, go back to God. God is faithful, he shall forgive our sins and we shall be clean as clear, like himself. So pray that you may overcome temptation. Hallelujah.
Amen.
Pray so that you may overcome those temptations you are passing through. Temptations that are being brought by your friends. Temptations that are, the enemy is fighting you. The enemy that bring every kind of temptation. We pray that you may not fall into them. And when they come, we may face them boldly and overcome it. In Jesus' name. Pray today. Take time as we are going to pray. Take time and pray to God so that you may overcome temptation. I want us to read in Mark